Mpina atafuatiwa na Mheshimiwa Engineer Isaac Kamwelwe. Mheshimiwa Profesa Mbarawa ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa, na kwa kweli ni dakika 7, muda mfupi, na kwamba niseme tu kwamba maelezo zaidi ya kina yatapatikana wakati wa hotuba yangu nitakayowasilisha hapa bungeni. Sasa kwa muda huo mfupi niongelee mambo machache ambayo yanawezekana. Moja, swala lililozungumzwa kubwa hasa lilihusu migogoro ya watumiaji ardhi ambayo ikiwemo mifugo, lakini pamoja na upatikanaji wa malisho kwa ajili ya wafugaji. Na sehemu ikafika waheshimiwa wabunge wakamshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba aweze kuliingilia kati swala hili kwa sababu ni swala kubwa. Wafugaji wanahangaika huku na kule kutafuta malisho, wafugaji wameingia kwenye migogoro mikubwa na watumiaji wengine. Mheshimiwa, narejea kusema kwamba kumekuwa na tatizo kubwa la wafugaji mahala pote ambapo wamekuwa wakilalamikiwa swala la kuingilia kwa wafugaji katika maeneo mbalimbali ya watumiaji wengine wa ardhi na kuleta adha kubwa sana kwa wafugaji katika kitendo hicho cha kukosa malisho na kutafuta maji huku na kule. Na ikafika mahala waheshimiwa wabunge wakamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kuingilia kati swala hili ili kuweza kutafuta suluhisho lake. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari ameshalishughulikia swala hili kwa kiwango kikubwa. Wizara 5 zilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba zinapitia maeneo mbalimbali kuona kwamba suluhisho la migogoro, kukomesha migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kama kilimo, hifadhi na maeneo mengine. Na tayari kamati hiyo imeshamaliza kazi yake. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Naibu Spika kwamba mambo yaliyopendekezwa kwenye hii kamati yatakuwa ni suluhisho kubwa la migogoro katika wafugaji wetu. Itakuwa suluhisho kubwa la migogoro ya wafugaji pamoja na watumiaji wengine wa ardhi. Upande wangu mimi, yale yaliyoshauriwa kwenye wizara yangu kuyatekeleza, niseme tu hapa kwamba haitafika mwezi wa 12. Haitafika mwezi wa 12 mwaka huu nitakuwa nimemaliza mapendekezo yote ya kamati yaliyowasilishwa kwangu kuyatekeleza ili wafugaji hawa waweze kupata ahueni katika nchi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala lingine ambalo linazungumzia sana swala la lanchi zetu za taifa ambazo zinamilikiwa na shirika letu la NARCO. Ugawaji wake jinsi ulivyogawiwa na wafugaji wengi kuendelea kukosa maeneo ya malisho. Niombe tu kutoa taarifa kwamba niliambia bunge lako kwamba tunafanya tathmini. Tayari tathmini tumekwisha kumaliza ya mashamba yote ya kwetu tulio nayo, mashamba lanchi za taifa zote, holding ground zote na hata LMUs zote tumemaliza kufanya tathmini, na sasa tunaingia sasa kwenye kupanga matumizi sahihi ya mashamba haya. Mheshimiwa Naibu Spika, nikuhakikishie kwamba baadhi ya wafugaji wetu wanaotangatanga huku na kule watapata maeneo ya kulishia mifugo yao katika maeneo haya, katika mashamba haya ya taifa, ambapo tunaenda kuwaondoa wale wawekezaji ambao wamekuwa matapeli katika mashamba haya na kuweka wafugaji ambao wanahangaika huku na kule. Na katika tathmini hiyo bado tuna mashamba mengine ambayo yapo yanamilikiwa na serikali ambayo na yenyewe tunafikiria kwamba baadhi ya wafugaji wengi tutawaondoa katika maeneo mbalimbali na kuwaweka kwenye mashamba haya. Na hivyo tatizo la malisho kwa kiwango kikubwa tukitekeleza haya tuliyoshauriwa na kamati, lakini na taasisi zingine zinazohusika kama mwenzangu wa maliasili na utalii akitekeleza na yeye yale aliyoshauriwa na kamati, tatizo la malisho kwa wafugaji wetu litapungua kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hili tatizo ambalo linanifesi hapa la muda, labda nizungumzie swala lingine lilizungumza swala la upigaji chapa, kwamba je, katika hotuba ya Waziri Mkuu imeonekana tu swala la upigaji chapa. Niwaombe waheshimiwa wabunge wasubiri, kwa sababu Wizara ya Mifugo na Uvuvi itakuja na hotuba yake hapa. Na mheshimiwa, labda nimalizie hili swala limezungumzwa la kuhusu, naona kengele ya kwanza, swala la uvuvi haramu. Swala la uvuvi haramu, niombe jambo moja kwa bunge hili. Jambo hili ni kubwa, Tunaendesha operation zaidi ya tatu za uvuvi haramu. Kuna operation Sangara 2018, kuna operation Mati, kuna operation Jodari. Ni mambo makubwa ambayo yamefanyika katika hatua za utekelezaji wa mambo haya. Na kwa sababu wabunge wengi wameonyesha nia ya kutaka kuelewa jambo hili, na kwa sababu wabunge wengi wameuliza maswali mengi sana katika eneo hili, nililazimika na kamati yangu ya kamati ya maji, kilimo, mifugo iliniagiza kwamba nifanye semina kwa wabunge wote ili tuweze kuelezana kwa kina nini kinachotokea katika swala la uvuvi hapa nchini. Na kamati yangu maelekezo yao waliponipa, tayari nimeshaomba kibali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeomba kibali kwa Mheshimiwa Spika ili akubali tarehe ya 21 mwezi wa 4 mwaka 2018 tuweze kutoa semina ili tuwaambie waheshimiwa wabunge, ili tuwaambie Watanzania jinsi gani rasilimali za taifa ambavyo zimekuwa zikifujwa na watu wetu, na watu mbalimbali wasiolitakia mema taifa hili. Lakini niseme yapo mambo ambayo yameshauriwa na wabunge ambayo ni madogo ya uboreshaji. Na mimi yale sina tatizo na waheshimiwa wabunge katika uboreshaji. Na ndio maana hata katika ile bunge nilisema kwamba mbunge yoyote mwenye hoja yoyote mwenye ushahidi wowote atuletee sisi ili tuweze kuchukua hatua. Naomba kutoa taarifa kwamba tayari tumeshasimamisha kazi watumishi 9 ambao walihusika kwa namna ile au nyingine katika kuhujumu zoezi hili, katika kujinufaisha binafsi. Lakini vile vile kuna mambo yalijitokeza ikafikia wananchi kwamba hata wanapotaka kubeba samaki zao tu za kula nyumbani, samaki kaboksi kake ka samaki 10, samaki 5, wanazuiliwa kwamba hairuhusiwi kisheria. Hapana, nimekataa na nimetoa maelekezo kwa watendaji wote wa serikali, lazima wajue kwamba samaki hawa lazima watasafirishwa kwa njia ya usafiri kuwafikia walaji. Mheshimiwa, kama nilivyosema kwamba tayari tumeshatoa maelekezo, mambo haya yanafanyika sasa, hakuna tena kuzuiliwa wananchi kusafirisha samaki kwa ajili ya kitoweo, kusafirisha samaki kwa ajili ya kitoweo, na hii isigeuzwe tena ikawa loophole ya watu kutumia mabasi ya abiria kwa ajili ya kufanya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.